Okay, mambo vipi? Karibu sana katika channel yetu ya Bleez Beat. Kwa jina naitwa Breeze, kama kawaida katika mwendelezo wetu wa tutorial. Leo nimekuja na video ambayo itafundisha jinsi gani ya kutranspose, sababu watu wengi sana walikuwa wananiulizia tunawezaje kutranspose. So nikiongelea kutranspose ni kuhamisha key ya vinanda vyako. Mfano ulipigia labda kwenye key D, then unataka kuhamisha iende katika C, E, G, A, B huko hivyo. So kuna beat ambayo nimetengeneza hapa kwa ajili ya kuelekezea. So tusikilize kwanza na sound vipi. Okay, hivyo sound hivyo. So cha kufanya hapa tutaanza na partition namba moja. Partition namba moja kuna hichi kigita hapa kina sound hivi. Okay. Tukija partition namba mbili, partition namba mbili kuna hizi kodi hapa nazo zina sound hivi. Okay, tukija partition namba tatu kuna hii mute guitar hapa sound hivyo. So tukija partition namba 4 kuna reed hapa na sound. Okay, tukija partition namba 5, partition namba 5 kuna ile sub bass hapa lina sound. Okay. So tutaanza na partition namba 1 hichi hapa kigita. So tuta click hapa, tuta click hapa, itakufunguka kama hivi. So ikishafunguka kama hivi uta click hapa katika hii alama setting hapa, pap, itakuletea hivi. So hapa ndo tutapoweza kutranspose kinanda chetu, gita letu. Kiplay na sound hapo, lina sound kwenye code C kama unavyoona hii alama ya blue hapa C5 ndio ina sound hapo. Sasa ukitaka kutranspose hapa unataka kuhamisha key zako, kwa sababu ukiangalia katika piano yangu hapa tunaona tu C2, C3, C4, C5, C6 na kuendelea. Kwa zile key zingine tuzioni kama D, E, F, G, A, B. So inabidi uwe kidogo mtaalamu wa kinanda hapa. Na kisheria inavyokuwa ni kitoka kodi, kitoka key C inakuja D, ikitoka D inakuja E, ikitoka E inakuja F, inakuja G, inakuja A, inakuja B, alafu tunaanza tena C. So mimi nita transpose kutoka katika key C nilete kwenye key E. So kama nitaleta kwenye key E hapa na ipo kwenye C, kwa nitaruka hii hapa D, nitakuja nitaweka hapa, ndo naipata E. Na kutranspose katika, ukishapeleka mshale wako wa mouse sehemu ambayo unataka kutranspose, unabonyeza upande wako wa kulia wa mouse, nakuletea hapo na kuosha transpose. Kwa sound kitakuwa, tusikize kitakuwa kina sound hii. Kwa hapo sasa hivi kina sound katika key E. Kuna E nyingine hii hapa. Kwa unaweza ukaja ukaleta hapa. Hii ni key ya juu. Hii ni E ya juu. Ukiweka E hapa ni E ya chini, ndio maana utakuta hivyo. Sasa wewe ndio utachagua unaweka E ya juu au E ya chini. Na unapokuwa una transpose, ukianza kutranspose kinanda kimoja katika biti yako, basi inabidi vinanda vyako vyote uwe unavitranspose. Kwa mfano hapa nimetranspose hiyo gita tu, vile vingine sija transpose. Tusikilize uone utofauti. Kwamba tunasikia kabisa gita letu limetoka, ni linalia nje na wenzie, Kwamba tushalihamisha key na zile zilizobaki zipo ndani ya key C, na ili gita tumelihamisha tumelipeka kwenye key E, kwa ndio maana unakuta zinapishana. So inabidi transpose vyote. So utakuja partition inayofuata, hii partition hapa ya chords. So na uta click hapo hapo itakuleta hapa. Kwa hapo ndo transpose, utaleta ipo kwenye C5, utaleta hapa kwenye E hapa. Kumbuka kwamba unabonyeza upande wa kulia wa mouse yako, unaleta mshale hadi sehemu unataka kutranspose, afu unabonyeza upande wa kulia wa mouse yako. Then tutakuja namba 3 ni mute, nayo tuta transpose hivyo hivyo. Utakuja hapa uta click hapa hivyo. Kwa katika partition zetu zilikuwa kuna vinanda vitano, kwa tume transpose vitatu, vimebaki viwili. Tusikilize sasa ita sound vipi. Bado inalia ovyo kwa sababu na vile vingine bado hatuja transpose. So utakuja partition namba 4, nayo utakuja hapa uta transpose hapa. Utakuja partition namba 5, nayo utakuja uta transpose hapa. Sasa tusikize vinaliaje vyote kwa sababu tusha transpose vyote, tusikize vyote vita sound vipi. Hivyo vinalia sawa kwa sababu vyote tushavi transpose. Kwa hiyo cha kuambia cha kuongezea hapo kwamba labda hutaki key E, unataka labda uweke key F, utafanya hivyo hivyo. So utakuja katika key F hapa uta transpose. Utaki key F, unataka labda key G, utakuja note inayofuata uta transpose hivyo hivyo. Kuna A afu kuna B, tunarudi tena kwenye C hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa vinanda vyako vyote. Hiyo ndo namna ya kutranspose, kuhamisha key ndani ya beat yako. So nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ya Bleez Beat na kubonyeza alama ya kengele hapo ili kuwa kwanza kupata notification kila ninapokuwa na posti video hii. Pia vile vile niwakumbushe kupita katika blog yangu pale ya Bleez Media. So utakutana na vitu vingi ambavyo vinahusiana na FL Studio, mfano labda sample, plugins, nini na vitu vingine kadhalika. Pia na nyimbo, pia nyimbo mpya zote unazikuta pale katika blog ya Bleez Media. Unaweza ukaingia Google ukasearch pale kwenye browser yako, unaweza ukasearch Bleez Media ikakuletea, au utakuta nitakuwekea link chini ya video hii hapo, ukiklik itakupeleka moja kwa moja katika hiyo blog. Nashukuru sana kwa kunifuatilia. Tukutane katika video ijayo. Wa rap.